Shirika la Umeme nchini TANESCO wilaya ya Mbinga wameiomba serikali kupitia Wizara ya Nishati kuweza kujenga kituo cha kupooza umeme ambao utawezesha utolewaji bora wa huduma ya nishati ya umeme wilaya ya Mbinga na wilaya ya Nyasa. Ombi hilo limetolewa na meneja wa TANESCO wilaya ya Mbinga Injinia Edward Kweka wakati wa hafla fupi ya uzinduzi la gari la kubebea nguzo ambalo limezinduliwa na Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga katika viwanja vya shirika hilo wilaya ya Mbinga.
Kwetu sisi watu wa Mbinga tunaiomba sana Wizara ya Nishati kushirikiana na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO makao makuu waweze kulifanya jambo la kupata kituo cha kupoza umeme vya msongo wa 220 kilovoti. Mradi huo utekelezeke mapema kwa sababu mji wa Mbinga kwa sasa hivi umekuwa, watu wanawekeza, viwanda vinajengwa na tunapata umeme kutoka umbali mrefu sana kutoka Songea kufika hapa. Kwa hiyo kwa kitendo cha kuchukua umeme Songea, njiani humo kuna spur line nyingi ambazo zimechukua umeme na kupeleka maeneo mbalimbali. Hivyo inapotokea shida yoyote kwenye eneo mojawapo, inalazimika kwamba line yote izimike. Ikitokea bundi amegusa line, basi umeme unazimika kutokea Songea mpaka Nyasa. Ikitokea ndege ametua pale, line inazima kutokea Songea mpaka Nyasa. Kutokea gari limegonga nguzo, line inavunjika kutokea Songea mpaka Nyasa. Lakini tukisogeza kituo cha kupoza umeme hapa, maana yake ni kwamba tutapunguza uzimikaji wa umeme wa namna hiyo, kwa sababu umeme utakapokuwa hapa tutakuwa na njia za umeme za kwenda maeneo mbalimbali kama maeneo yetu ya Nyasa, Kitanda, Mbinga vijijini na Mbinga mjini katika kata mbalimbali. Kwa hiyo tukiwa na laini nyingi, ikitokea hitilafu kwenye laini moja, maeneo mengine yatabakia na umeme kuliko hivi sasa hivi ambapo umeme ukipata shida kwenye spurline yoyote, maana yake mji mzima unazimika. Kwa hiyo tunategemea kitu cha namna hiyo, ndio maana tunalilia sana kupata hii laini ya msongo mkubwa wa 220 volti na kituo cha kupoza umeme hapa Mbinga. Hayo ina milima na mabonde, lakini pia ina mvua nyingi. Kwa nyakati mbalimbali tumekuwa tuna changamoto ya kupata kupita kwenye njia mbalimbali kwa sababu ya uchakavu wa magari. Magari yetu yanakuwa mengine hayana nguvu, yanashindwa kupanda milima na vile vile yanashindwa kupita kwenye utelezi. Lakini kwa sasa hivi kwa ujio wa gari hili tunategemea kabisa kwamba gari hili bado ni jipya, lina nguvu, kwa hiyo tutaweza kupita hata maeneo ambayo tulikuwa hatuwezi kupita kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tumepata kifaa ambacho kinakwenda kuboresha huduma zetu ziwe katika ufanisi zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa gari hili wananchi wa Mbinga mjini na Mbinga vijijini wote wanakwenda kunufaika kwa sababu kitendea kazi kimefika hapa.
Naye afisa mahusiano na huduma kwa wateja wa shirika la umeme nchini mkoa wa Ruvuma Alan Njilo aliishukuru serikali kwa kulipatia shirika hilo gari ambalo litawezesha kuwahudumia wateja wa shirika hilo wilaya ya Mbinga.
Huduma kwa wateja mkoa wa Ruvuma, TANESCO, nimefurahi sana kwa wilaya yetu ya Mbinga kupata gari kitendea kazi ambacho moja kwa moja kinaenda kuwasaidia wateja wetu, kinaenda kuwafikishia huduma kwa haraka, maanake gari ni jipya kabisa, na kwa aina barabara zetu za Mbinga huku litatusaidia sana na wateja watapata huduma kwa haraka sana. Kama mnavyojua sasa hivi TANESCO sasa hivi tunawahudumia wateja wetu ndani ya muda mfupi, ndani ya masaa 4 wanatakiwa wamepata huduma. Kama kuna breakdown ya umeme, kama kuna nini, basi ndani ya masaa 4 wanatakiwa wamehudumiwa. Kwa hiyo gari hili litatusaidia sana na litasaidia sana wateja wetu kupata huduma ambayo ni nzuri, lakini vile vile na sisi kupata mapato, kwa sababu umeme ukikatika mahali unajua tena pale sasa hatutapata hela. Kwa hiyo na hili litasaidia kupata kuongeza kipato katika wilaya yetu ya Mbinga na huduma kuwa bora zaidi. Mkao wa kula, kwa sababu huduma zitazidi kuongezeka kuwa bora zaidi, kuwa bora zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana naibu waziri Kwa kutuzindulia gari hili na kusaidia kupata gari hili hapa, serikali kwa ujumla kwa kusaidia kupata gari hili hapa ambalo litapunguza hizi kero za wateja. Kwa sasa hivi kwa wilaya yetu ya Mbinga tumeboresha miundombinu. Kwa hiyo umeme sasa hivi angalau unapatikana uhakika. Wateja wetu waendelee, na tuna miradi mingi ya REA inaendelea vijijini huko. Tunawahimiza wateja wetu waweze kufungua vitu vingi vya uzalishaji kwa kutumia umeme. Mashine za kusaga, mashine za kuranda mbao, saluni na nini, manake sasa hivi umeme umefika kila mahali. Kwa hiyo tunaomba hivyo, hiyo ni kazi mojawapo ya kuongezea wateja. Umeme ni uchumi. Kwa hiyo ni yani kufika kwa umeme Mbinga na kwa wa uhakika na maeneo mengi ni inaongeza uchumi wa wilaya yetu ya Mbinga.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga akielezea kuhusu mkakati wa serikali wa kujenga kituo cha kupooza umeme wilaya ya Mbinga alikuwa na haya ya kusema.
Nzuri. Nafahamu kuna changamoto kadha wa kadha ikiwemo umeme kukatika katika, kwa sababu laini yetu ni ndefu, inatokea Songea kuja hapa Mbinga, na serikali ilishaweka mkakati wa kujenga kituo cha kupoza umeme hapa Mbinga. Ni kwamba ule mradi unatekelezeka kwa awamu. Awamu ya kwanza ipo kwenye utekelezaji na kituo cha kupoza umeme Mbinga kipo kwenye awamu ya pili ya utekelezaji. Kwa hiyo tu niwahakikishie, sasa hivi tunaendelea na awamu ya kwanza ya mradi wa Gridi Imara, ambapo ukikamilika, tukianza awamu ya pili, basi kituo cha kupoza umeme kinajengwa hapa Mbinga. Ni mkakati wa serikali kuhakikisha tunajenga kituo hiki ambapo kitakuwa kina msongo mkubwa wa hiyo kilovoti 220 ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna umeme wa uhakika hapa. Lakini wakati tunasubiria hivyo, tayari TANESCO wameshapita kufanya kuboresha miundombinu kwa ajili ya kupunguza swali la kukatika katika, lakini na sisi tunaendelea kufanya jitihada mbalimbali wakati tunasubiria hichi kituo cha kupoza umeme.